Bila kupoteza muda, moja kwa moja na kwenda kuwasomea taarifa kutokana na lengo ambalo limetukusanya hapa. Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kutunukiwa tuzo ya kujali na kuthamini jamii kwa msanii Nasib Abdul Diamond Platnum. Ndugu wanahabari, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, nichukue nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kusanyika mahali hapa siku hii ya leo. Niwashukuru pia nyie waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi mahala hapa pamoja na wadau wengine waliofika hapa. Ndugu wanahabari, taasisi yetu ya The Foundation for Conserving Natural Resources Based for Future Generation ndani ya mabano FCRFG na wadau wengine tupo hapa leo kwa ajili ya kutangazia umma wa Tanzania na dunia kwa ujumla kuwa tumeamua kumtunuku tuzo maalum ya kujali na kuthamini jamii msanii maarufu hapa Tanzania na dunia kwa ujumla Nasibu Abdul Diamond Platnum siku ya Jumamosi tarehe 23 2011 mwaka 2019. Ndugu wanahabari, zipo sababu mbalimbali zinazopelekea kumtunuku tuzo hii ya kujali na kuthamini jamii. Sote tunakuwa mashahidi kuwa msanii huyu amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mafanikio yake yanakwenda sambamba na kusaidia jamii. Kwa mfano, kitendo cha kuanzisha lebo yake Wasafi kimesaidia sana kuinua maisha ya wasanii wengine na kutoa ajira kwa watu mbalimbali. Pia kitendo cha kuanzisha kampuni ya Wasafi Media kimepelekea kutoa ajira ya moja kwa moja kwa watu wengi, hususan vijana ambao ni taifa la leo na kesho. Pia msanii huyu amekuwa akitoa misaada ya kibinadamu maeneo mbalimbali kama vile kufuturisha watu wa makundi maalumu, kutoa michango ya madawati, kutoa bodaboda kwa vijana, kuwalipia watoto wenye matatizo ya moyo pale hospitali ya taifa ya Muhimbili, kusaidia akina mama wajasiriamali na kadhalika. Ndugu wanahabari, sisi kama wadau wa maendeleo, pamoja na mambo yote mazuri hayo aliyofanya, tumevutiwa sana na kitendo cha kibinadamu kilichofanywa na msanii wetu huyu cha kujitolea kuwalipia watoto wenye matatizo ya moyo pale hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kitendo hiki kinatia moyo sana na kinatia faraja sana kwa jamii. Kukaa kimya bila kumpa pongezi na kumtia moyo itakuwa si ungwana, bali ni choyo wa fadhila. Hivyo tumeona ni vema tusiwe sehemu ya watu wenye choyo ya fadhila kwa msanii kipenzi cha watu. Ndugu wanahabari, tuzo ya namna hii siyo mara ya kwanza kutolewa, kwani tumeshawahi kumkabidhi Dr. Reginald Mengi kwa kitendo chake cha kuwajali watu wenye ulemavu na kutoa ajira kwa watu wengi kupitia kampuni zake za IPP Group. Hivyo matendo anayofanya msanii huyu maarufu duniani Nasibu Abdul Diamond Platnum, kwetu tunaona kwamba amevaa viatu vya Dr. Reginald Mengi, na hivyo kwetu ni sawa na ndege aina ya eagle. Ndugu wanahabari, tunapenda Kuchukua nafasi hii adhimu kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia ni mwenyekiti wa SADC, kutokana na kazi yake nzuri anayoifanya ya kuwatetea wanyonge pamoja na kitendo chake cha kiungwana cha kuwajali na kuwathamini wasanii wa Tanzania. Mfano, hivi karibuni Mheshimiwa Rais amechangia shilingi milioni 100 kwa wasanii hapa nchini Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kuwajali wasanii wetu. Hakika wewe ni baba lao. Kwa niaba ya watoto yatima tunaowalea katika kituo chetu kilichopo Kisota Maweni, kata Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam, tutaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Joseph Magufuli na wasaidizi wake wote, ndugu Nasibu Abdul Diamond Platnum. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza napenda kutoa pongezi zangu za dhati hususani kwa watu wenye ualbino kwamba mlifanya kazi kubwa sana ya kututetea. Bila nyinyi tungekuwa tumeisha. Nyinyi mmejitolea sana, hiyo nawapongezeni sana na Mungu awabariki sana. Sisi leo hapa tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Omar Kalekela kwenye tendo lake hili la kumkabidhi tunzo huyu Mheshimiwa Diamond. Tumekuja, mimi ni mwakilishi wa wenzangu. Sasa tumekuja kumwakilisha kwa sababu tendo kama hili ni zuri. Unajua ni vizuri zaidi kumpa mtu pongezi wakati bado uko hai, sio mpaka afe ndo mtoe pongezi. Nani huyu alikuwa hivi, alikuwa mwema sana, apewe pongezi akiwa hai na anajisikia kwamba mimi nipo duniani. Kwa hiyo sisi tumekuja kumuunga mkono baada ya kuona wazo lake ni zuri, afu linagusa jamii, kwa sababu tendo la kumpa hii tunzo, tendo la kuonyesha kwamba sasa huyu mtu kamjali sana yule mtu, na kweli alichokifanya ni kitendo kizuri sana, kwa sababu kwanza kujitolea kwa watoto wale 10 wa Muhimbili kufanyia operation, kwa kweli tendo moja zuri sana, kwa sababu je, kwa mtu yote mwingine mwenye akili yake timamu, ukifikiria wale watoto na familia zao na ndugu zao, wale pia wamejisikia wako safi. Kwa hiyo sisi tumeona kwa heshima na taazima tumuunge mkono huyu bwana kwa tendo lake ambalo linataka siku ya tarehe 23 Jumamosi kwa kutoa hiyo tunzo ya kujali na kuthamini watu mbalimbali.
Sana waandishi wa habari kwa kazi yenu nzuri kuweza kuitika jamii pale wanapokuwa wanahitaji kuwaona na nyinyi mnajumuika nao. Tumekuja kuliunga mkono ili swala la kupewa tuzo huyu bwana Diamond. Tumeguswa kina mama wa Mtiwaziri Group, nimewakilisha wenzangu katika tukio hili alilolifanya Diamond la kihistory. Tunaomba na wasanii wengine waguswe kama alivyoguswa Diamond, waweze kuyafanya zaidi ya haya aliyofanya Diamond. Kwa kweli amefanya kitu kikubwa sana, ameonyesha msimamo mzuri, ameonyesha uzalendo wake katika Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.